Nyuma, miaka ya nyuma, ulikuwa ukiangalia vyombo vya habari na ilikuwa inatia kinyaa kweli, hasa ukiulizwa na watu wenzetu wa nje, mauaji ya wazee. Ulikuwa tunajiumauma tukienda tukikutana na wenzetu mataifa mengine, niambie hivi nyie vipi? Mnaua vipi wazee wenu? Unajua sijui ushirikina, sijui na nini. Sasa hili kama serikali mpaka sasa tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kudhibiti mauaji ya wazee. Na hili tutaendelea kulisimamia kwa nguvu kuhakikisha kwamba tunatokomeza kabisa mila zile au tabia zile ambazo huwa zinawafanya baadhi ya watu kujiingiza kwenye vitendo hivyo vya kihalifu. Kwa lazima wazee walindwe. Na ulinzi wa wazee, naomba nifafanue. Tunawalinda wazee sio tu kwenye masuala ya mauaji, dhidi ya unyanyasaji wa aina yoyote. Sisi kama jamii, kama nchi, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba mnaishi vizuri, lakini mnaishi kwa afya na furaha, kwamba mnakuwa na afya njema na furaha katika maisha yenu ya uzee.